Hata kabla ya kipenga kupulizwa kuruhusu kampeni rasmi kushamiri katika uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali, chama cha Rais Uhuru Kenyatta cha Jubilee na kile cha ODM cha Raila Odinga vimeweka akili pamoja kupata wababe watakaochukua nafasi ya ugavana katika kaunti ya Nairobi. Kutokana na handisheki kati ya viongozi hao wawili, wameafikiana kufanyia kazi kwa pamoja kupata wagombea watakaomenyana na wale wa naibu wa rais William Ruto, ambaye vilevile amenoa makali yake akiwa na matumaini makubwa ya kuwabwaga wapinzani. Kulingana na mmoja wa wagombea, Jubilee itawasilisha mgombea wa ugavana huku ODM akitoa mgombea mwenza. Aliyekuwa mbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru ni wale wanaomezea mate kiti cha ugavana.
Even Nairobi we need to have handshake team working together, na mnajua ni nini inaendelea na mimi nasema nini. And because I have passed the interview now, kila nimetosha.
Hii leo ikiwa ni siku ya mwisho kwa vyama vya kisiasa ya kuwasilisha majina ya wagombea watakaoshiriki kura za mchujo katika tume ya IEBC. Waweru na aliyekuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth walisema tayari wamewasilisha stakabadhi zao kwa chama cha Jubilee na hivyo hawana shaka. Kufikia sasa haijabainika ni nani atakayevurumisha gurudumu la naibu gavana kupitia chama cha ODM, huku duru zikiarifu kuwa huenda aliyekuwa mbunge wa Makadara Reuben Ndolo akawa ulingoni. Haya yakijiri, naibu wa rais William Ruto yumo mbioni kupiga msasa mgombea wake. Mmoja wao ni Askofu Margaret Wanjiru anayeaminika kupeperusha bendera ya ugavana. Tayari chama cha United Democratic Alliance UDA kimeundwa, ishara tosha wandani wa naibu wa rais William Ruto watakitumia kwenye uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali. Katika nakala rasmi iliyotolewa na msajili mkuu wa vyama, UDA chenye nembo ya toroli au wilbaro kimekarabatiwa kutoka chama cha Development Reform PDR. Ruto tayari amesema atawasilisha wagombea katika kaunti ya Machakos, eneo bunge la Matungu na Kabuchai, ambapo tayari amemteua Evans Kakae kupambana na wapinzani wake wa Ford Kenya. Eneo bunge la Matungu vilevile limeshuhudia ushindani mkali, huku mwanawe na mjane wa mwenda zake aliyekuwa mbunge wa Matungu Justus Murunga wakijibwaga ulingoni kama wagombea huru. Hii ni baada ya Musalia Mudavadi kumteua Peter Nabulindo wa Ford Kenya kuwania ubunge kupitia chama cha ANC.
Jina kamili naitwa Eugene Ambwere Murunga. The father has gone. The one who should pick up the spear is the son. Okay, my mom, yes, she's on the race and she's also vying as an independent candidate because right now, at home she's my mom, but right now she's a candidate just like any other.
Huku haya yakijiri, wagombea huru pia walikuwa mbioni kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC, huku wakilalamikia muda.
I don't want IEBC to appear as though they are trying to lock out candidates. Why is it that IEBC gave out the independent candidates to present their papers first? Why don't they do it during January? But looking at the, it's one of the reasons I wrote a letter to Wafula Chebukati yesterday for him to suspend these issues. Let the independent candidates apply for nominations, the last people, after the parties.
Vilevile wakili Miguna Miguna aliyehamishwa nchini Kenya kwa lazima yumo kwenye debe kupitia chama cha Third Way Alliance kwenye taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na katibu wa chama Fred Okango. Lakini licha ya kubanuliwa kwa gavana Sonko, mwenyeji wa Nairobi amefika kotini akitaka uchaguzi mdogo kusimamishwa, akisema kuwa Sonko alikuwa amemteua Ann Kananu kama naibu gavana na hivyo Kananu ndiye anafaa kuwa gavana wa jiji. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.